So guys, nimefanya juhudi yangu yote na nikaita madam, tuko na mzee wake hapa. Lakini wewe mzee, huyu madamu akifika hapa. Lakini wewe si mtu wa fujo. Wewe mtu tunakuwa tu umetulia.
Vile tu mambo mengine huwezi zuia.
So mimi ningeomba kwanza akuje, ujaribu tu kumsikiza. Usikuwe mtu wa haraka kumjudge. Juu pengine hata ile caretaker kuna kitu yenye anampeanga kisia ni hatujui. Akuje hapa ongee ndio aweze kujua zaidi. Ndio ule uamuzi kuja kuamua hapa haikuwa ni uamuzi wako wa mwisho. So usikimbilie sana kujudge. Kwanza tumpe ka chance ajiongee, tuweze kujua huyu anaweza badilika. Ama tukimsamehe atarudie tu ile makosa makosa tu yake. Si ni hivyo?
Mm. Sawa.
So sasa bro, naona madamu amefika ndiye huyu. Acha akuje. Mimi nimekuelezea bro, wewe kuwa tu mtu wa kunyenyekea. Nyenyekee. Lakini tusikie kama atakuwa na fujo. Madam, karibu karibu.
Asante.
Salimia bwana yako hata kama umemkosea sana. Utaweza kumsalimia? Hmm? Sasa madam, acha nikuweke hii tuweze kusikia. Maybe imekuja na fujo. Caretaker kwa wapi by the way saa hii? Ako wapi?
Ako kwake?
Hujapanga kuja tuvamia hapa?
Ah ah.
Eh.
Mm.
Eh. Sasa madam, unajua mwenyewe uliniambia nitafute mzee. After mzee anajua mambo yote ulikuwa umemfanyia. Mzee alienda kasika akaenda, kisa nikakuomba namba yake. Ukanipa nikampigia na mzee nikamsikizia na akarudi. Ndiye mzee ako hapa. Lakini sasa mzee nikamwambia wewe ukuje, pengine nataka kuomba msamaha ama muongee naye vizuri, yeye ni mtu wako. Mtu miaka ni miaka 3 na venye unajua ukimuongelesha hivi ata cool down. Si ndio?
Ndio.
So mzee ako hapa, ongeeni na yeye. Mimi niko tu hapa nikisikiza tu yeye mnaongea.
Nilikuwa nakuita hapa juu nimekukosea. Nisamehe. Turudi tujenge familia yetu na tukae pamoja.
After hiyo maisha yote nimekuweka, wewe ulichukua uamuzi unitendee hivyo vyote.
Makosa hufanyika, lakini nimeomba msamaha.
Yaani nimekupea vitu vyote, shida ya mwili tu ndio inakusumbua.
Ndio maana nimeomba msamaha.
Ni sawa umeomba msamaha,
Ni venye wewe upatikani, una time yangu, una time ya familia.
Lakini siku sinalalanga kwa nyumba mimi.
Unakuja unaenda, unaamka mapema.
Sinalalanga kwa nyumba. Nikuniona unionangi?
Nakuonanga.
Hmm?
Nakuonanga.
Na shida ni nini?
Time yako na mimi hakuna.
Mimi nilikupea chance ukiwa na mtoto, nikapenda mtoto wako akuwe wangu. Isitoshe, unatoka tu hapo kwa nyumba unaniletea mtoto mwingine hapo kwa nyumba. Kwani ujinga wangu umefika hapo?
Hapana.
Watoto wako shule, wako private, wanasoma vizuri. Hmm? Hakuna heshima kabisa.
Iko. Mimi kenye nilikuwa nataka kuomba kwako ni msamaha. Tukae vizuri kama familia. Kama ni time upate yangu, nipate time yako, sitaienda nje tena. Eh.
Sasa tulee familia gani? Kama watoto wote si wangu, hakuna mtoto wangu, tutalea watoto wa gani?
Hiyo hiyo tu. Kama ulikubali wa kwanza,
Yeah, huyo nilimchukua huko nje.
tunaweza lea hadi huyo mwingine.
Huyo nilimchukua huko nje, hakuwa kwangu. Sasa huyu nitamuonanga nani? Nikikuangalia naona caretaker, nikiangalia watoto naona caretaker. Mimi nitaishi na wewe aje?
Lakini hakuna kosa iwezi samehewa.
Mimi sisikii kama naweza kusamehe. Mimi nilikuwa nataka nikupee chance wewe uendelee kuishi na caretaker. Ndio sasa ndiye ako na advantage, ako na watoto.
So hadi nikiomba msamaha huwezi nisamehea?
Wewe kama ni wewe unaweza samea mtu?
Eh, mimi naweza samehea.
Kwa nini? Akuwe kama nini sasa?
Juu napenda huyo mtu naweza msamehea.
Sasa ni unampenda kwa nini kama yeye hakupendi?
Ako.
Ndio anakuzalia nje, hawezi kuwa anakupenda.
So wewe unipendi anymore?
Nilikuwa nakupenda, lakini sasa umesema ukweli.
Ulikuwa hadi sasa hivi unipendi, si ndio?
Umesema ukweli wako wote kabisa wenye sikuwa najua. Nimeishi na wewe hizo masiku zote, hiyo miaka yote. Nikiwa nakuamini.
Nilikuwa nakupa kile kitu kama mke wangu.
Lakini wewe madamu, huoni kama ulikosea kufanyia mzee hivyo?
Na ndio maana nimeomba msamaha.
Juu mara ya kwanza akachukua kwa na mtoto mwenye alikuwa anajua vizuri si wake. Si ndio? Ukakuja ukazaa kwa boma yake. Lakini sio ulizalia, ulizaa na mtu mwingine. Hapo
Yeye inawezekana kweli?
Hapo ulifanya haki kweli?
Mm.
Sasa
Na hata ingekuwa ni wewe ndugu yangu. Wewe sasa wewe uchukue mwanamke huko nje akiwa na mtoto, umlete kwako. Umpe nafasi ya kila kitu. Chance. Umpe. Umtafutie, umlishe, umpambe vizuri hii nywele yote.
Maana makaa smart sana.
Watoto wanasoma shule nzuri. Private kwanza.
Private. Aha.
Lakini sasa unakuja kujua na yeye mwenyewe ndiye anakiri na kinywa chake. Hadharani tu. Hata hakufichi.
Yeah. Madam, kwani ukiateka amekufikisha wapi?
Hakuna.
Sasa naona okay, naweza rudi kwa boma ya mzee. Lakini caretaker bado atakuwa tu kwa nafasi yake. Utajuaje?
Si mimi ndo namwambia.
Ni nini inaweza fanya sasa akuwa ametoka?
Ukinipea time yako kama familia, kama bibi yako, taachana naye kabisa.
Time gani sasa yenye upatangi?
Unanga time yangu.
Kitu cha kwanza kama Ushanidharau, ushaniambia sikufikishi.
Unaendanga mapema, unarudi late.
So hata nikikupea time sitafika.
Pia unaweza rekebisha, na ndio maana nimekuambia urekebishe.
Mwili huwezi rekebishwa, maumbile haiwezi rekebishwa. Si mimi ni yule.
Kama ni kadogo.
Katabakia kuwa kadogo tu.
Haiwezi ongezewa. Ama kuna unaweza ongezewa madam? Pia mimi kuna idea.
Ah, sina idea.
Na sasa juu umezoea ile mjurubeng. Na kake ni kadogo. Umezoea mrija, itakuwaje hapo?
Ang'ang'ane kama mwanaume.
Sasa atang'ang'ana aje?
Aje sasa.
Avurute. Ndugu yangu.
Yes.
Sasa nasikia tu kucheka lakini sitafai kucheka mahali kama hapo. Jana imefanyiwa si mambo mazuri. Na madamu ako tu hapa anasema caretaker caretaker ataachana yeye. Madamu. Na mkiweza hama kwa hiyo nyumba, utamsahau?
Eh, hadi akitaka tuhame kesho nitahama.
Na si kuna namba tu ya caretaker ndio tunaongea.
Si nita delete.
Na hata shida si kuhama. Juu si walikuwa wanapatania na huku guest.
Kwa lodging na huko.
Eh.
So bado utakuwa unapatana tu huko.
Eh.
Sasa nitakuamini aje utabadilika?
Si mimi ndo nimejisemea nabadilika.
Najua watoto ni wawili wenye sio mzee. Ama mmoja ni wake, huwa mwisho. Eh, ndugu yangu.
Eh? Hapo kuna shida hapo. Hapo kuna shida.
Nitawasaidia aje? Nyua madam, mimi niomba tu nitafutie bona. Na bado unaona tu muongeleshi, hata hakuna kitu namwambia yenyewe unaweza mconvince nayo.
Nimemwongelesha asikii, sasa nitafanyia nini?
Kwani kama kuna option nyingine wewe? Kwani kama caretaker amekuahidi atakuoa? Si ndio?
Ah ah.
Hajakuahidi hivyo. Na mbona mzee wako mtake serious?
Nimemwongelesha, hataki kunisikia. Nitafanya nini?
Wewe mzee unaonaje? Kwenye mimi maneno imefika.
Mimi kufikia hapo sina option. Yeye niendelee na caretaker wake. Wakati atakaa asikie sasa, si umesikia hapa nikimuuliza akaniambia maisha saa hii ni kuishi tu, unaishi na huyu, mkitokana mnaishi na huyu. Amesema tu hapa. So na hata saa hii vile anaongea ongea si mtu anaweza kuwa trustworthy. Kwa hivyo mi acha tu nisonge na maisha na yeye aendelee na caretaker tu. Juu nilikuwa napenda watoto, nilikuwa nawasomesha kama wangu, lakini kufikia hapo hakuna matumaini. Yeye niendelee na maisha yake, mimi niendelee na yangu.
Madam, unaonaje hapo? Vile mzee anasema.
Juu huwezi lazimisha mtu kitu yenye hataki. Kama hataki ni sawa, nitalea.
Utalea? Caretaker kusaidia kulea.
Nimesema nitalea.
Unasikia hata kiburi yenye ako nayo.
Kuna kama kuna kiburi sana.
Kuna kiburi.
Najua sasa wanakuwa wanasomea private. Hiyo shule kuna pesa ngapi?
Nilikuwa nalipa 30,000.
30,000.
Yeah.
Unaweza kulipa hiyo pesa?
Nitatafuta.
Na nyumba yako naishi. Utakuwa unalipia nyumba ama wajipange?
Hai, sasa si nakwambia nitajipanga. Eh.
Madamu, ndaza majukumu yote.
Nitang'ang'ana.
So ikuwe imeisha hivyo.
Eh. Si ni anataka hivyo? Eh.
Wewe hutaki hivyo?
Yeye ameshaamua, nime apologize hataki. Sasa mimi nimbembeleze tena?
Huyu ni mtu amejaa kiburi.
Si ni sawa?
Madamu, naona tu umejaa. Wewe
Amejaa kiburi huyu.
Nime apologize venye naweza. Amesema haezi. Sasa si ni sawa?
Wewe enda na kiburi yako, ujisort na watoto wako juu sasa hata kama hakuna wangu, mimi sasa nitahurumia nini?
Madam, uozi usiongee na mzee wako vizuri. Unajua mimi sitaki ikuwe ati na Cyrus katutenganisha maisha yangu sijui imekuwa mbaya juu ya huyu jamaa tulipatana na yeye.
Ah ah.
Mimi sitaki ifike.
Sasa nikwambie ndugu yangu. Hata wewe unaweza kuwa malaika ulitumwa na Mungu kwa ajili yangu. Unajua pahali kuna watoto wa Mungu ama mtoto wa Mungu, Mungu hawezi mwacha.
Yes.
Hata maandiko inasema Mungu aache mja wake. Eh, kwa hivyo wewe umetumwa kama malaika. Juu sasa nilikuwa naelekezwa kwa shimo yenye sijui.
Yenye hujui by the way.
Eh. Sasa kama unazaliwa kwa nyumba, ni kumaanisha hata kifo inakungojea hapo tu.
Hapo hapo tu.
Eh, mambo mingi sana hapo inakungojea. Eh, na unasikia mimi umeniita na huko nimerudi.
Kweli.
Na nilikuwa na chance ya kukuambia hapana, hiyo story nimemaliza. Lakini nikarudi. Na unasikia bado amejaa kiburi.
Kile mwenye unapata hapa ni kama hana haja na wewe. Ni tu hivyo.
Ile haja ako nayo ni akae vizuri vile alikuwa anakaa. Lakini hana haja ya kuangalia moyo wangu unasikia aje. Eh. So, acha tu ifike hapo.
Madamu, huwezi ongea na mzee wako vizuri. Si uongee wewe kwa kitanda venye tunamwambianga hapa. Unasikia venye mzee ameamua na ameamua. Nataka ikuwe hivyo. Angela.
Acha ikue.
So umetosheka na maisha yake?
Aya, nimetosheka.
Sasa nikifika hapo ndugu yangu, nitakwambia tu pole sana. Kama ningejua itakuwa hivyo, singeshinda kukwambia tukuje.
Lakini sawa tu. Kila kitu inafanyikanga kwa wema.
Kweli kweli. Lakini kuna sababu yake. Nimeshukuru kwa venye umekuja na asante sana.
Asante pia.
Sawa sawa.
Haya.
Sasa madam, mimi simchukulie kwa ubaya. Singetaka mambo yako ijulikane. Wewe mwenyewe umetoa maneno kwa simu yako. Simu ni yako na ulikuwa nayo. Maneno tumeitoa hapo. So hapo huwezi ni blame. Si ndio? Na wewe badala uapologize kwa mzee wako, kwa tuze zile za utajipanga, utaweza.
Ukibembeleza mtu hataki kubembelezeka, unaachana naye.
So umekubali tu aende hivyo. Sasa mimi nani nikatae? So guys, venye tu umeona, nimejaribu yangu yote kujaribu kushikanisha hii familia. Lakini madamu mwenyewe anasema tu atapanga watoto wake. Mimi sina budi ama sina la kuongezea. Nasema tu kama ameona ni hivyo,
Andũ aya matũigĩte vaa masaa maingĩ, tũthi wetu yose. Tũthi, ona Benja nũnangũnĩa simu.
Ondi wo.